Na karibu katika dondoo za habari kutoka Mlimani TV. Mimi ni Ramadhani Mgwado. Tukianza na dondoo za kitaifa, miili ya watu 13 waliofariki baada ya kuporomoka kwa ghorofa eneo la Kariakoo tayari imefikishwa katika viwanja vya Mnazi Mmoja kwa ajili ya kuagwa, zoezi ambalo litadumu hadi saa 10 jioni. Aidha, kwa upande wake mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amewaonya baadhi ya watu ambao wanatumia janga hilo kutapeli kwa kuchangisha michango kinyume na utaratibu. Na kunako dondoo za habari kimataifa, rais wa Marekani Joe Biden ameruhusu Ukraine kutumia makombora ya masafa marefu ya Marekani kushambulia miundombinu ya kijeshi ndani ya Urusi. Hatua hiyo imekuja baada ya Urusi kufanya mashambulizi yaliyolenga gridi ya umeme ya Ukraine. Pia ni jibu kwa kitendo cha Korea Kaskazini kupeleka wanajeshi wake Moscow. Na kwa upande wa michezo na burudani, kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars kesho Novemba 19 kitashuka dimbani katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye mchezo wa kufuzu AFCON 2025 dhidi ya Guinea, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 10 kamili jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Asante kwa kufuatilia dondoo za habari kutoka hapa Mlimani TV. Mimi ni Ramadhani Mgwado, hadi wakati mwingine.